Shalom, shalom, shalom ndugu msikilizaji, kwa mara nyingine tena ninaendelea kumshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi ya kipekee sana katika siku hii na katika wiki hii kuendelea kumtukuza kwa uwepo wake na nguvu zake. Niendelee kukushukuru ndugu msikilizaji na mtazamaji, unaendelea kufuatilia vipindi hivi katika chaneli hii ya The Voice of Hope, lakini pia kuendelea kufuatilia kipindi hiki cha Amka Uangaze. Pamoja nami leo tutakuwa na maombi pale baadaye, lakini tutatanguliwa na neno la Mungu tukijifunza kwa habari ya ukuu na uwezo wa Mungu. Na katika wiki hii tunaendelea kujifunza habari ya somo la uwepo wa Mungu. Karibu ndugu msikilizaji, ungane nami. Lakini kabla hatujaanza kusikia kipindi hiki cha leo, nikukaribishe ungane pamoja nami katika wimbo huu ambao unasema uweponi mwako kuna faraja, uweponi mwako kuna faraja. Nikukaribisha sana unapoimba wimbo huu, tafakari maneno yake.
Uwepo wako ni faraja yangu katika majaribu, wewe ni mwanga.
Karibu sana.
Moyo wangu unakutafuta, e Baba, niwe salama uweponi mwako. Ninapokutana na dhoruba, nitakutazama, wewe ni jibu. Katikati ya mawimbi unaninua. Uwepo wako ni ngome yangu. Uwepo wako ni faraja yangu katika majaribu, wewe ni mwanga. Moyo wangu unakutafuta, e Baba, niwe salama uweponi mwako. Oh, oh. Ee Mungu, naomba nikae uweponi mwako, niwe salama milele na milele, nitakusifu. Uwepo wako ni nyota yangu.
Naam ndugu msikilizaji, ni kweli uwepo wa Mungu ni nyota, ni mwanga na ni nuru inayotuangaza katika mapito yetu, nuru inayotuangaza katika safari ya maisha. Na niendelee kukaribisha katika mwendelezo wa somo hili ambapo wiki hii tunazungumza kwa habari ya uwepo wa Mungu. Na tunapozungumza habari ya uwepo wa Mungu, ndugu msikilizaji, picha inayokuja kwako na au inayokuja kwangu ni kwamba ni kuonyesha utofauti uliopo na miungu mingine. Uwepo wa Mungu, jambo la kwanza, litaweza kutofautisha. Uwepo wa Mungu unaweza kutofautisha kati ya Mungu na miungu mingine. Binafsi huwa ninatambua ya kwamba uwepo wa Mungu ni ule udhihirisho wake, ni ule utambulisho wake, au ile hali ya kweli ya kuwepo na kuishi kwa Mungu inayoonyesha wazi ya kwamba Mungu mahali popote anapokuwepo lazima ajidhihirishe, lazima ajitambulishe ya kwamba ni Mungu wa kweli, wala si Mungu wa kubabia, si Mungu wa kutafuta tafuta. Kwanza atajidhihirisha ni Mungu wa kweli. Kwa hiyo popote palipo na uovu, palipo na udanganyifu, atanyosha kwanza. Lakini pia atajidhihirisha ya kwamba yeye anaishi, ya kwamba ndani yake kuna uhai, kuna uzima, ndani yake kuna maisha, ndani yake kuna ustawi, sio ukame. Atajidhihirisha Mungu kwa kiwango hicho. Ukiona Mungu amejidhihirisha namna hiyo, kaa chini, fikiri ni nini anachokuelekeza, kwa sababu amekuja mwenyewe na amejiachia mwenyewe na kujifunua kwako mwenyewe. Ana makusudi ya kutengeneza na kurekebisha hilo eneo, kwa sababu akiingia mahali hataki kuingia na utukufu wa kwako, ataingia na utukufu wake. Na kwa hiyo kama ataingia na utukufu wake katika eneo lolote, uwe na uhakika kila kitu kitabadilika. Hata mpangilio wa maeneo yatabadilika, mpangilio wa taratibu zitabadilika. Ndio maana akiingia mahali popote, hata kama ni kwenye moyo wa mtu, uwe na uhakika kabisa kwamba maisha ya yule mtu yatabadilika. Akiingia kwenye familia, maisha ya familia yatabadilika. Akiingia kwenye taasisi, lazima abadilishe. Ni kwamba akipewa nafasi, uwepo wake unapotokea mahali, lazima Abadilishe mazingira. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaamini sema, Bwana anaenda kubadilisha mazingira ndani yangu. Bwana anaenda kubadilisha moyo wangu. Bwana anaenda kubadilisha maisha. Tamka ukiwa unakiri kwamba Bwana anaenda kubadilisha mustakabali wa maisha yangu. Bwana anaenda kubadilisha kesho yangu. Haijalishi ni kwa namna gani leo nipo, lakini Bwana anayebadilisha, mwenye uwepo wa kubadilisha, akikaa ndani yangu anaingia kunibadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ambavyo tunavyozungumza. Kwa mfano, tunaposema uwepo wa jua, tunaposema uwepo wa jua, maana yake tunataka kutofautisha kati ya jinsi jua lilivyo na mianga mingine, jinsi ambavyo jua linatoa joto ambalo ni tofauti na mianga au na mioto mingine inavyotoa hilo joto. Maana yake uwepo wa kitu lazima uweze utofautishe na vitu vingine. Ndugu msikilizaji, ndivyo ilivyo jinsi ambavyo tunajua ya kwamba Mungu ni wa kweli, Mungu anaishi, Mungu yupo. Maana yake unaposema Mungu yuko hapa, tunachotegemea kukiona sio wewe, tunategemea kuona uwepo wake. Sijui unaweza ukawa umepata picha ya kwamba hata kama hatumuoni, lakini athari zake tunaziona. Na athari mojawapo ni pale ambapo mimi na wewe hatukuwahi kuomba kuwa mwanamke au mwanaume. Hatukuwahi kwenda kujaza fomu mbinguni ya kuamua kuja, tukaenda pengine kumwambia Mungu tunaomba tuende duniani. Hatukujaza fomu yoyote ya visa ya kuja duniani. Hatukujaza fomu yoyote ya passport ya kuja duniani, isipokuwa ni Mungu tu aliamua tuwepo. Kitendo hicho kinaonyesha iko nguvu inayoratibu maisha yetu, hata kama hatuioni kwa macho, lakini ipo. Na kwa tafsiri yetu ya kiimani tunasema hiyo nguvu na huo uwepo unaonyesha, na hayo matendo yanaonyesha uwepo wa Mungu, uwepo, kuishi kwa Mungu. Ndio maana katika kitabu kile cha Kutoka mlango wa 3 mstari wa 14, Kutoka 3:14, Biblia imeandikwa hivi: Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana Israeli, mimi niko, nimekutuma kwenu. Kwa maana nyingine tena anataka kutuonyesha ya kwamba lile neno niko linamaanisha kuishi kwa Kiebrania. Haya, linamaanisha kuishi au kuwepo. Na ina maana wazi kabisa kwamba Mungu anapomwambia Musa kwamba mimi ni niko, alikuwa anathibitisha kwake, anamthibitishia Musa ya kwamba mimi ni Mungu ninayeishi, mimi ni Mungu niliyekuweko tangu kale, nina umri kukuzidi wewe Musa, nina umri kulizidi taifa la Israeli, nina umri kumzidi Farao, nina umri kuzidi Egypt, nina umri kuzidi nchi yote na makazi na miji yote. Ni mimi ni Mungu ninaishi na nilikuweko miaka kale na kale. Na hili maneno haya anataka kusema Mungu kwa Musa ya kwamba inatosha kujua ya kwamba mimi niko hapa kama Mungu ninaishi. Inatosha kujua ya kwamba nimekuja kwa sababu ninataka kukuachilia uzima. Kama mimi ninaishi, mimi niko, maana yake niko pamoja na wewe. Kwa hiyo anataka kutuambia ya kwamba anataka kujitambulisha kwa Musa yeye ni nani. Vile vile kupitia Kutoka hii 3:14 tunapata kuelewa sasa kwa uwepo wa Mungu ni mazingira yanayoonyesha kuwepo kwa Mungu mahali fulani. Inaonyesha kabisa kwamba yupo, na inawezekana kuwa iwe kwenye moyo wa mtu, inawezekana ikawa kwenye eneo maalum, linawezekana likawa ni kwenye eneo maalum la ibada, lakini lazima tunaposema kwamba uwepo wa Mungu, maana yake katika eneo hilo kuna kuweko na coverage ya kipekee, kama vile ambavyo rais au mfalme anapoenda sehemu wanasema leo katika eneo hili atakuwepo mfalme au rais.
Maana yake eneo lote lile utaona likibadilishwa haraka sana. Kwa nini? Kwa sababu kutakuwepo na uwepo, na maana yake utakuwepo, lakini unaweza ukaondoka. Kwa hiyo anapotueleza habari ya uwepo wa Mungu, anatuambia kuna eneo Mungu atakava, na inawezekana sasa ikawa ni nyumbani au chumbani kwako, kwenye gari lako. Ndio maana unaweza ukaona unapokuwa unaingia kwenye eneo lenye uwepo wa Mungu, unaweza ukakuta mpaka mwili wako unaitika ya kwamba hapo umeingia ni mahali tofauti. Hapo umeingia ni mahali palipojazwa na mafuta mabichi yanayofurika. Ni eneo ambayo hakuna uchafu unaweza kukaa. Ndio maana unaweza ukapata shot, kwa sababu uwepo wa Mungu pia unaonyesha utofauti wa miungu mingine. Na hii inathibitishwa pia katika Ufunuo wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 8, pale neno linaposema, Mungu anasema mimi ni niko, mimi ni Alfa na Omega. Anatafsiri kutoka kwenye niko, na sasa anafafanua ile niko. Anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Sasa unaweza ukaona anatafsiri lile neno niko zaidi. Anasema mahali popote ambapo mimi nitakuwepo, muwe na uhakika kwamba chanzo kimekuwepo, muwe na uhakika kwamba mwisho upo. Kwa hiyo anaweza kadecide kuanzisha au kumaliza kitu. Maana yake mimi niko, maana yake anasema ninaishi. Lakini hapa Alfa na Omega maana yake ni mwanzo. Ukiwa na Mungu wa namna hii, ujue kuna kitu kitaanza, lakini pia kama kilikuwa ni kibaya, ujue kabisa kuna mwisho wake umefika. Ndio maana tunatamani sana umwamini huyu Mungu ambaye anaishi, lakini ni Mungu ambaye yuko, lakini ni mwanzo, lakini pia ni hatima yetu. Na kwa maneno mengine, Mwenyezi maana yake mtawala wa vyote, mtawala wa vyote, omnipotent. Kwa hiyo kuwa na uwepo wa Mungu katika maisha yetu maana yake ni kuwa na Mungu ambaye hana umri, hana birthdays, hana kikomo. Yeye ana uzima, ana mwanga, ana nuru na ni mwenye nguvu sana katika viwango vya kipekee. Akiwepo mahali, miungu wengine wote wanatakiwa kusarenda kwake na kusema wewe unaishi, kwa sababu ndani yake amebeba uzima, nuru, amebeba ustawi. Ukiwa na Mungu wa namna hii, uwe na uhakika kabisa ya kwamba kuna jambo litaanza, hata kama adui alikuwa anajua anaenda kukumaliza, lakini amini ya kwamba liko jambo linaanza. Sasa unaweza kuelewa kwa nini shetani na maadui wengine wakitaka kukuteka au kukupoteza, lazima wahakikishe wanatumia mbinu za kukutoa kwenye uwepo wa Mungu. Ndugu msikilizaji, utakuwa umeelewa sasa kwa nini wanataka kukutoa, kwa sababu maana yake ni kwamba wakuondoe katika mazingira ambayo yanakufanya wewe uwe karibu na huyu Mungu mwenye huu uwezo mkubwa sana. Wanataka wakutoe katika mazingira ya huyu Mungu, kama vile kumtoa samaki nje ya maji, ili kuhakikisha kwamba wanakuondoa katika mazingira ya ushindi, wanakupeleka kwenye mazingira ambayo watakushinda. Ndio maana tunasoma katika Yakobo 4 mstari wa 7 ya kuwa basi mtiini Mungu. Biblia inatuambia mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mtiini Mungu, mpingeni shetani. Ndugu msikilizaji, unatakiwa kumtii Mungu. Tunatakiwa kumtii Mungu, sio kwa sababu pengine tunataka kuonyesha dharau kwa wengine, lakini jambo la kwanza ni kumtii Mungu. Ukimtii Mungu, yawezekana unaweza ukampinga shetani aliyeko ndani ya Petro. Ukimtii Mungu, yawezekana unaweza ukatimiza mapenzi ya Mungu kuliko ya watu. Ukimtii Mungu, unaweza ukatimiza kusudi ambalo Mungu alikupa kuliko yale ambayo wengine wanataka uyatimize kwa matakwa yao. Lakini pia Mtume Paulo kwa Waefeso mlango wa 6 mstari wa 11 anasema, anatueleza kabisa kwamba kuna uwepo wa vita.
Na ndio maana anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Anataka kutuonyesha Paulo tena ya kwamba tunatakiwa kuwepo katika uwepo wa Mungu, ambayo uwepo wa Mungu iwe ni kama silaha kwetu, kwa sababu tuna vita. Asingeweza kutuambia tuvae silaha kama hakuna kupigana. Ndugu msikilizaji, tunapoambiwa uvae silaha, si siku tu ambaye wewe unataka umeona au umedetect uwepo wa wachawi, uwepo wa magonjwa. No. Suala la kuvaa silaha kwa Mungu ni suala la wakati wote, kwa sababu muda wote tuko katika vita. Ninakuombea Mungu aliye mwaminifu akakujaze uwepo wake, ukajae uwepo wake. Ukijaa uwepo wake Mungu, uwe na uhakika utatofautishwa wewe kwa sifa ya Mungu aliyeko ndani yako, na miungu mingine itainama mbele zako. Na ukiwa na huu uwepo wa Mungu, ni uwe na uhakika unayo nguvu ya kukusaidia kushinda. Umevaa silaha ambazo haziwezi kushindwa, na unakuwa umemtii Mungu lakini umempinga shetani. Bwana Yesu asifiwe. Katika siku hii ya leo niendelee kukushukuru ndugu msikilizaji kwa kuwa nami katika kipengele hiki cha maana ya uwepo, na tutaendelea kujifunza katika kipengele kinachokuja. Uwepo wa Mungu ni uwezo usiozuiliwa na mipaka. Tutajifunza hicho kipengele, uwepo wa Mungu ni uwezo usiozuiliwa na mipaka. Basi niendelee kukukaribisha tena katika kipindi kijacho. Usikose, usiache kuniombea, usiache kuombea madhabahu hii, usiache kuombea na watumishi wengine ambao Mungu amekusukuma kuwaombea, kwa sababu tunafahamu kabisa shetani asingetamani hakika watu wasikie habari ya kwamba uwepo wa Mungu ni nini. Lakini ashukuriwe yeye ambaye hata katikati ya dhoruba anatupa kusema lilo la kwake. Mungu akubariki na Mungu aendelee kukujaza neema ya uwepo wake katika jina la Yesu. Uwepo wa Mungu na uwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu na ziwe juu yako katika kila eneo unalopitia, katika kila jambo unalolipitia. Uwepo wa Mungu ukakutangulie. Acha uwepo wa Mungu ukutambulishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tumeomba haya tukiamini, amen. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie uso wake daima na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na RohoMtakatifu tumeomba, na kila mwenye pumzi na aseme amen.
Uwepo wako ni faraja yangu katika majaribu, wewe ni mwanga. Moyo wangu unakutafuta, ee Baba, niwe salama uweponi mwako. Ninapokutana na dhoruba, nitakutazama, wewe ni jibu. Katikati ya mawimbi unaninua. Uwepo wako ni ngome yangu. Uwepo wako ni faraja yangu katika majaribu, wewe ni mwanga. Moyo wangu unakutafuta, ee Baba, niwe salama uweponi mwako. Oh, oh. Ee Mungu, naomba nikae uweponi mwako, niwe salama milele na milele nitakusifu. Uwepo wako ni nyota yangu.